Zangu leo nina kaoma kidogo, lakini nikasema hata ngoja kwanza nije niongee na hili. Jamani, sasa hivi tumekuja kuona wimbi uko kwenye mtandao wetu huu wa YouTube, so huko ni hapa kwamba wasanii wengi sana sasa hivi wameanzisha mambo ya vlog, like tunaona kwa maisha yao kuanzia wanaamka asubuhi mpaka wanaondoka usiku kwenda kulala tena. Sasa hiki kiutaalamu inasemaje kwamba sometimes branding is not a normal things, like ni unakuwa tu ushakuwa maarufu basi boom hivyo, inabidi umaintain pia umaarufu wako. Kama una hela basi inabidi umaintain hela zako kutokana na huo umaarufu ambao umekupatia hela. Hapa anamaanisha nini? Sasa hivi kama sio wasanii hata kama saba hivi nane, kila mtu akiamka yeye anaanzisha vlog kwa sababu ya kupata numbers YouTube and subscribers. Kitu ambacho msichokijua ndugu zangu, tunawaona wa bei rahisi. Yaani hata kama saa wewe unafanyaje basi tunaona wa bei rahisi. Muda mwingine unaweza ukashindana tu na mtu, unafanya vlog yako unashindana na mtu lakini brand yako inashuka. Yaani tunarudi huku kwenye maisha yako. Unajua mitandao ina catch sana. So ukifanya kitu leo, kesho tunakikuta mpaka hata miaka mingapi, hata wazazi na wazazi watakuta. Kwa hiyo unaweza ukawa tu umejikuta umetoa boko, kitu kidogo tu umetoa boko kwenye vlog ambao wewe unaona ni normal, lakini mwisho wa siku labda tukio lolote linaweza likaja likakupata msanii huko baadaye, wakasema kumbe huyu maisha yake ndo yalivyo hivi. Kwa hiyo msije mkamwona sio ana gari sio ana maisha nini nini na nini na nini, kumbe kuna siku kwenye vlog fulani tulimsikia anaongelewa moja mbili tatu, yeye mwenyewe anaongea kwamba let me go and fake sometimes and hivyo. Guys, tubadilike sana sana wasanii au wafanyabiashara, waacheni wao wenyewe wanajua mbinu zao wenyewe za kukuza biashara zao, lakini msanii basi kama tuseme kwa mfano, kama wewe ni mpenzi ambaye mpenzi wako ndo star sana kuliko wewe, basi wewe star sana, punguza kuonekana. Hasa nyie wasanii ambao sasa hivi mmeshavuka borders, kazi zenu yanasikika sana labda East Africa, Afrika na abroad kwa ujumla, basi mnabadilisha kidogo mzunguko. Sio lazima tuwaoneone sana, yani sio lazima. Leo Diamond Platnumz ameweza kutangazwa kuwa miongoni mwa wasanii wakubwa Afrika wenye ushawishi mkubwa. Do you think kwa sababu gani? Kwani Diamond hawezi kuanzisha vlog? Maisha yake jinsi yalivyo, pesa, kila kitu, sehemu anazoenda nyingi, mbali na ubosi wake, pia na maisha yake na familia yake binafsi, hawezi kuanzisha vlog? Anaweza kuanzisha blog kwa sababu gani? Kwa sababu ya branding. Imagine sasa hivi ukimtaja Burna Boy, ukimtaja Wizkid, Davido, huwezi kuacha kumtaja Diamond Platnumz. Alianza mziki wake 2009 tu hapo, lakini sasa hivi tumeweza kuona mafanikio yake ni makubwa sana. Kwa sababu gani? Ameweza kumaintain brand. Hawezi kujibu tu hivi, hata kama ametukanwa mtandaoni aseme eti ya kujibu, hapana. Kwanza yeye mwenyewe ndo anasema hiyo unakuta ni eneo lako la kujipatia risk. So yeye hawezi sana kupambana kukujibu wewe, anachoangalia ni mziki wake na pesa inaingia, full stop. Kwa hiyo hata sisi wenyewe jamani, tujiangalie kwenye mambo yetu ya vlog. Hizo vlog is not for everybody. Yani so vlog ni nini? Yani kwamba tu nimeamka leo nikasema nina kamera na nini basi nianzishe, au kama vipi utaweka vile vitu muhimu sana. Mwisho wa siku utatengeneza mashabiki ambao utaweza kuwapa kile wanachotarajia kutokana na msanii. Sio muda wote unakuwa na pesa, kuna muda una drop, unakuwa kabisa wewe kama mtu wa kawaida kama sisi wengine. Kwa hiyo ndio hivyo tu jamani, leo nilikuwa naoma sana, lakini nipo na director Nikki kwa ajili ya kuhakikisha updates zinakuja kila siku. Mpaka wakati mwingine, usiache kusubscribe channel yetu, like, share, comment, acha pia maoni yako hapo, ndio comment zenyewe hizo, ili uweze kupata stories kila siku. Though vitu ni vingi sana, lakini pia tunajitahidi kadri ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba burudani haikupiti. Kule Instagram tunatumia PMTV2 underscore, ndo sehemu ya entertainment. Yani tupo tu PMTV, lakini PMTV 2 ndo chimbo la kiburudani. Yani kule uwezi ukamiss. Kama unataka kujua sijui huko Kanye West kafanya nini, maana sasa hivi naye Kanye West naye anapitia mazaga yake, anafungiwa fungiwa sana, anafutiwa futiwa sana matamasha. Though naye anapigwa na nile, lakini pia zipo story nyingi. Eh bwana, zipo story nyingi sana. Yaani wewe njoo kule exclusive interview, unapata kipande kidogo, unakuja kumalizia huku YouTube. Story yako nzima unaipata, basi unaburudika. It's all about burudani. Mpaka wakati mwingine, mimi ni TEDDIE ALLAN.